Mtazamaji wa Umoja TV anakusikia wakati huu, na hapa niko na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Rungwe. Utakwenda kumfahamu kwa majina yake, anaitwa nani? Kiongozi, habari ya kwako?
Nzuri, habari za kwako dada?
Salama kabisa. Kwa faida ya yule mtazamaji wetu, unaitwa nani kwa majina yako? Karibu.
Okay, majina yangu naitwa Loema Peter, ndiye mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Rungwe, na niko hapa Rungwe tangu mwaka 2016 mwezi Julai. Kwa kweli namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwanza kwa kuniamini kwa kipindi hicho, kwa maana ya 2016, lakini hata sasa bado ameendelea kuniamini katika nafasi hii ambayo naitumikia, naendelea kuwatumikia Wanarungwe kwa ujumla. Kwa kweli namshukuru sana.
Mheshimiwa Mkurugenzi, tunatamani kufahamu pia kile alichokifanya au yale aliyoyafanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika wilaya ya Rungwe kwa ujumla wake. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza mambo aliyofanya Mheshimiwa Rais ndani ya wilaya ya Rungwe ni mengi na ni makubwa, na kwa kutaja tu kwa ufupi, kwa sababu hatuwezi kuelezea yani ndani ya muda mfupi huu, yani unaweza ukaelezea siku nzima ukamaliza unaelezea mambo yaliyofanyika, lakini kwa ufupi tumeweza kufanya mambo mengi kupitia kwa uongozi wa Mheshimiwa Rais.
Ndio.
Lakini nikianza na sekta ya afya, kwa sababu afya pia inabeba wananchi wengi. Katika sekta ya afya sisi tumejenga vituo viwili vikubwa na tuliletewa shilingi milioni 505 kwa maana ya jumla bilioni 1.
Ndio.
Katika kituo cha afya cha Ikuti sisi tulikuwa kama pilot area katika wakati mfumo huu unaanza wa force account. Kwa hiyo kituo cha afya cha Ikuti kimejengwa, tumejenga miundombinu kama 14, 13 hivi, lakini yako mengi tuliyofanya, na kituo kile cha afya sasa hivi imeshakuwa kituo kikubwa. Ukienda pale unaweza kufikiri ni hospitali ya wilaya pale Ikuti, na inahudumia wananchi wa wilaya ya Ileje, wale ambao wanapakana na Rungwe na kata zingine za jirani na Ikuti, kwa maana Nkunga na kata zingine pale wanaenda kupata huduma pale Ikuti.
Ndio.
Na sasa hivi tunavyozungumza tunatoa huduma za operation, kwa sababu kuna huduma za mama na mtoto jengo hilo, kuna jengo la mortuary, kuna jengo la operation, kuna maabara, kuna majengo ya wananchi, watumishi, nyumba kubwa nzuri ambazo hata hiyo nyumba naweza nikasema hata mimi mkurugenzi sina nyumba nayoishi kama ile iliyoko nzuri kule. Yaani nyumba nzuri za watumishi kiasi kwamba imewapa motivation. Kwa hiyo watumishi tumewapeleka pale, wanafanya kazi, wako very happy. Kwa hiyo wanatoa huduma kwa wananchi kwa ujumla. Lakini pia tuna kituo kingine cha kata ya Masukuru. Kituo hiki tumeletewa milioni 500 kama nilivyosema, na tumejenga majengo 7 na yamekamilika na yanatoa huduma kule Masukuru.
Ndio.
Lakini pia kwenye afya hiyo hiyo tuna hospitali ya wilaya tumeletewa milioni 400, na milioni 400 hizo tumeletewa ndani ya mwaka ambao umeisha tu juzi. Na ujenzi pale unaendelea sasa hivi, tuko hatua ya kupaua na tuko tunapiga ripu, kazi zinaendelea tu vizuri, na jengo tunalolijenga pale ni jengo kubwa la mama na mtoto, jengo la kisasa ambalo nafikiri haijawahi kutokea tangu kuumbwa kwa Tanzania niseme, kwa sababu ina majengo, ina vyumba zaidi ya 40.
Ndio.
Yaani unaweza ukaingia humo ndani ukapotelea humo humo ndani wewe mwenyewe. Ni jengo kubwa na la kisasa la mama na mtoto, maana iko complete, wanafanya operation humo humo ndani, yani kila kitu, huduma zao zote wanafanyia humo ndani. Kwa sasa hivi tuko kwenye hatua ya kupaua, lakini bado tunapiga ripu na tunapachika milango. Kwa hiyo by November hapo katikati tutakuwa tumekamilisha kabisa, mama na mtoto wanaendelea kupata huduma pale. Kwa hiyo kwa upande wa afya kwa ufupi tu nitaje hivyo, lakini pia tuna kituo cha Isongole. Mheshimiwa Rais mwenyewe ametuletea milioni 30 yeye mwenyewe baada ya kuona wananchi wamehamasika, kwanza tuliwahamasisha wananchi wetu, na unajua force account inataka kushirikiana kati ya wananchi na serikali. Kwa hiyo tumeendelea kuhamasisha wananchi, wamehamasika. Na kwa upande wa Isongole kituo cha afya, Mheshimiwa Rais aliwaona tu kwenye TV jinsi wananchi wanavyopambana, wanavyofanya kazi kwa bidii na wamefikia hatua fulani. Mheshimiwa Rais akaahidi ambaye okay, kama mmeweza kufanya kazi kubwa hivyo, na mimi nawapatia shilingi milioni 30. Na milioni 30 imekuja imekabidhiwa na Mheshimiwa Waziri wa Nchi TAMISEMI, Mheshimiwa Jafo alikuja akazikabidhi mwenyewe milioni 30. Sasa hivi tuko kwenye hatua za umaliziaji hilo jengo, na kuanzia tarehe 5 kuelekea hapo mwezi wa 11 kituo cha afya cha Isongole kitaanza kutoa huduma. Ni huduma za OPD kwanza, yani wagonjwa wa nje kwanza. Tumeanza na hiyo kwa sababu haijawahi, yani hatukuwa na kituo pale kabisa, ni kituo ndo tumeanza. Kwa hiyo kwa upande wa afya kwa uchache naweza nikataja hayo, lakini yapo mengi.
Ndio.
Lakini upande wa elimu nako Mheshimiwa Rais ameendelea kutoa elimu bure. Tumeendelea kupokea fedha nyingi kwa upande wa tunaita capitation, yani fedha zile ambazo tunaletewa elimu bure. Tunawapelekea shuleni moja kwa moja. Kwa upande wa elimu msingi, elimu sekondari, wanapata huduma hizo, wanaletewa fedha hizo za elimu bure, na tumekuwa tukipokea kila mwezi. Na kwenye miundombinu sasa nako ametuletea milioni 200 kama 52 kule Kayuki Sekondari.
Ndio.
Tumefanya maboresho makubwa Kayuki Sekondari, na ni shule ya wasichana pekee ambayo kwa kweli ndani ya wilaya yetu ni shule ambayo kwanza inaibeba wilaya, inafanya vizuri. Yaani inafaulisha division 1 na 2 za kutosha na 3 kidogo na 4 wakipatikana labda mmoja wawili. Lakini ni shule nzuri, inafanya kazi, inafanya vizuri zaidi kwenye taaluma. Na kwa upande wa elimu tena tumeletewa milioni 100 za kukamilisha maboma elimu sekondari tu hapo. Maboma ya shule kama 4 tumeshazikamilisha, na kwa kweli mambo yanakwenda vizuri. Elimu msingi nako tumeendelea kupokea fedha nyingi kwa kweli. Mheshimiwa Rais ameendelea kufanya maboresho makubwa kwenye elimu pia. Tumepokea zaidi ya milioni 300 kwa mwaka huo tu uliisha juzi mwezi Juni. Tumepokea milioni kama 300 na point hapo kwa ajili ya kukamilisha maboma ya shule za msingi 20. Na maboma yale tumekamilisha, mengine yamekamilika, lakini mengine ndio hatua za mwisho mwisho, wako finishing wanakamilisha. Kwa ufupi naweza nikasema haya machache kwenye elimu, lakini kwenye maji pia sisi tuna miradi mikubwa, ambapo kuna mradi mkubwa unaitwa Masoko Group, ambapo ule mradi nilipofika tu tuliugawa kwenye lot, yani kwenye kama vipande vitano, kwa sababu ni mradi mkubwa unachukua kata kama 5 na unawanufaisha wananchi zaidi ya 20,000, vijiji 15.
Ndio. Ndio.
Ni mradi mkubwa. Sasa huo mradi nilipofika ulikuwa na changamoto nyingi, ni mradi wa muda mrefu, lakini tulivyougawagawa sasa tukawapa wakandarasi tofauti tofauti, ndio angalau sasa mradi uko asilimia kama 70, na baadhi ya lot zimeshaanza kutoa maji, wananchi wanafurahia maji sasa hivi. Ule mradi unagharimu bilioni kama 6, lakini mpaka sasa hivi bilioni 3 zilishalipwa na mradi unaendelea, na by Disemba hapo na imani mradi utakamilika. Na huo mradi ukikamilika wa maji tu, sasa hivi tuko asilimia 65 ya upatikanaji wa maji vijijini. Maana yake huo mradi ukikamilika tutakuwa tumetoka asilimia 65 mpaka asilimia 80 ya upatikanaji wa maji vijijini. Kwa hiyo utaona ni mradi mkubwa, lakini kuna mradi mwingine unaitwa Mwakaleli Group.
Ndio.
Ni mradi mkubwa na wenyewe wa bilioni 5, na wenyewe uko katika hatua mbalimbali na unaendelea vizuri. By December pia kuelekea Januari mkataba tulirenew, I mean tulimwongezea muda. By Januari pia mradi utakuwa uko hatua nzuri zaidi. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwenye maji na kwenye miundombinu, barabara hizi hapa mjini tuna barabara, japo barabara zipo upande wa TARURA sasa hivi, lakini hapa mjini tu wenyewe kuna barabara kama 3 zinaendelea kwa kiwango cha lami.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa kweli Mheshimiwa Rais anafanya kazi.
Mheshimiwa Mkurugenzi, kuna maeneo umesema na umetoa mfano, ukiangalia pia umetaja eneo la Isongole kwamba wananchi walifanya jitihada kwa sehemu, rais akaona akaamua na yeye kuwasapoti ili waweze kukamilisha jengo kwa haraka. Lakini pia kuna miradi gani ambayo ninyi mmeweza kuianzisha ambapo pia rais anaweza akaguswa pia ili aendeleze hiyo miradi na kufika mahali wananchi wakaendelea kupata huduma zilizo bora kabisa?
Ndio. Asante. Miradi iko mingi mingi kwenye kila sekta, kwa maana ya wananchi waliohamasika wapo, Hata sisi wenyewe tumeendelea kusupport juhudi zao kama halmashauri.
Ndio.
Kwa mfano tuna kituo cha afya Mpuguso.
Ndio.
Kituo kile na chenyewe kiko hatua za umaliziaji. Ni wananchi pia walihamasika, sisi wenyewe halmashauri tumeendelea kusapoti, mfuko wa jimbo umeendelea kusapoti, wadau wameendelea kusapoti mpaka hatua hiyo sasa hivi ya umaliziaji. Kwa hivyo bado tumepeleka andiko, tuna imani serikali yetu ni sikivu, mambo yanakwenda kwa awamu awamu.
Ndio.
Na mradi huo nao tumetarget sisi kwamba mwaka huu wa fedha huu tulionao tufungue kituo cha afya Isongole, lakini mwaka ujao wa fedha huo, kwa maana unaoanza mwakani mwezi wa 7, tuna target kufungua kituo cha afya Mpuguso, kwa maana kwamba tutakuwa tumekamilisha kabisa kabisa huduma zianze kutolewa pale.
Ndio.
Lakini pia kwenye afya kuna zahanati nyingi ambazo nyingi ziko hatua za maboma, mengine wako kwenye hatua ya msingi, mengine ndio wanatafuta eneo ili waanze kujenga.
Ndio.
Kwa hiyo wako katika hatua mbalimbali za ujenzi wa zahanati, lakini hata vituo vya afya. Kwa hiyo wananchi kiukweli tumefanya kazi kubwa, tumehamasisha na wengi wamehamasika, na hata maboma bado yapo. Tunashukuru serikali inaendelea kuleta hela kwa awamu awamu, lakini hata sisi mapato ya ndani tunachangia.
Ndio.
Kwa mfano mwaka jana tu tumechangia zaidi ya milioni 500 na pointi kwenye miradi kwenda kuchangia miradi mbalimbali ya wananchi kupitia mapato ya ndani. Sasa mwaka huu mpaka kufikia robo hii nimeshachangia zaidi ya milioni karibu kama 100, sina data kamili, lakini nina kama zaidi ya milioni 100 nimeshachangia kutoka mapato ya ndani kwenda kwenye miradi mbalimbali ya wananchi kusapoti juhudi za wananchi kwa ujumla.
Ndio.
Lakini hata hapa tu wenyewe tumeendelea kuboresha masoko yetu. Wakati nafika kulikuwa kuna changamoto mbalimbali, kwa hiyo nimeendelea kushirikiana na wananchi, wafanyabiashara kuboresha masoko, kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira rafiki kwa wafanyabiashara kuweza kufanya biashara zao.
Ndio. Na mheshimiwa, hapo pia kwenye swala la ukusanyaji wa mapato kwa wilaya ya Rungwe, vipi mwitikio upoje? Kwa sababu tunaamini kwamba haya yote maendeleo yanafanyika ni kwa sababu ya sisi pia wananchi kujitokeza kwa wingi na kutokuwa na shingo upande tunapotakiwa kulipa kodi kwa faida ya nchi na Watanzania wote kwa ujumla.
Kwenye swala la ukusanyaji mapato kuna improvement kubwa kwa wananchi.
Ndio, ndio.
Wananchi walikuwa tu hawajapata elimu ya kutosha. Sasa hivi kiukweli wanakusanya.
Ndio.
Wanakusanya kwa hiari, wengine wanakusanya kwa hiari, wachache hawakosekani. Lakini kwa kweli tumeendelea kuwasimamia na kuwaelewesha wale wachache, na hasa wale ambao tuliwaelekeza wakachukua vitambulisho vile vya wajasiriamali, wale hatuwasumbui kwa sababu ndio maelekezo ambayo yapo na target ya Mheshimiwa Rais ni kwamba wafanyabiashara wadogo tukishawapatia vitambulisho wafanye biashara yao kwa uhuru, tusiwasumbue, na kwenye eneo ambalo ni rasmi kwa maana ya masoko. Kwa hiyo sasa hivi utoaji wa mapato kwa maana ya ushuru, kiwango kile cha elimu au uelewa umeongezeka sana, na halmashauri yangu kwa kweli tunakusanya, kwa sababu mwaka jana tu nilikuwa na bajeti ya bilioni 4.4 na nimekusanya kwa asilimia 86.
Ndio. Hongera sana.
Lakini mwaka huu wa fedha nina bajeti ya bilioni 5.3 na mpaka sasa hivi nimeshakusanya kwa asilimia 25. Kwa hiyo utaona tunakwenda vizuri, kwa sababu kila robo asilimia 25, maana yake ukipiga mara robo nne obvious ni asilimia 100. Kwa hiyo kama robo ya kwanza tu kwenye bilioni 5.3 nimeshakusanya kwa asilimia 25. Maana yake ni wananchi ndio wamehamasika na hatimaye na sisi tumeweza kukusanya, na tunapokusanya tunapeleka kwenye miradi yao, kwa sababu katika maelekezo mbalimbali ambapo pia ni sheria tunapaswa kutoa asilimia 10 ya mapato yetu ya ndani. Sasa asilimia 10 ya mapato ya ndani kwa mwaka ulioisha tu nimepeleka shilingi milioni 349 kwenda kwa vikundi vya wanawake, vijana na walemavu.
Ndio. Ndio.
Na mwaka huu tunapozungumza mpaka robo hii ya kwanza unaoishia mwezi 30 Septemba nimeshapeleka shilingi milioni 90 kwa vikundi vya wanawake, vijana na walemavu.
Ndio.
Kwa hiyo kutokana na mapato ya ndani. Lakini wakati huo wananchi miradi yao.
Halo? Naona kuna hapo sasa nakupata kwa uzuri. Ulikuwa unamalizia?
Sijajua umenipata mpaka wapi?
Nimekupata kwamba mpaka sasa hivi wananchi wanaendelea hapo, ikawa imeleta shida mtandao.
Ya, mpaka sasa hivi wananchi wamehamasika sana kwa sababu wanajua kwamba wanapotoa ushuru au kodi, wanajua kwa serikali yao hii ya awamu ya 5 zitawarudia fedha hizo hizo katika mfumo wa miradi.
Kwa kumalizia, Mheshimiwa Mkurugenzi Loema, labda uweze kutoa rai pia kwa Wanarungwe ili kushikamana na kuendana na kasi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rungwe ikiendelea kufanya vizuri zaidi na zaidi.
Ndio.
Nini rai yako kwa wananchi?
Asante. Asante sana. Rai yangu kubwa ni kwamba sisi tulio wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, kwanza ninamwona jinsi ambavyo kwanza imani kubwa imejengeka kwa Mheshimiwa Rais wetu sasa hivi. Wanamwamini na wanaona ni mtu wa vitendo. Kwa mimi nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa spirit yake hiyo ya kujitoa muhanga kwa ajili ya wananchi wote, kwa Watanzania wote, kwa sababu yeye mwenyewe ameshajipambanua, anasema yani yeye utumishi wake kwetu sisi ni sadaka, yani anatoa sadaka nguvu zake, yani amejicommit kwa ajili ya Watanzania.
Ndio.
Sasa sisi wengine ni wasaidizi wake, sisi ni mikono yake huku tulipo kwa level hii ya Rungwe, na mimi ni msaidizi wake kwa kipande hichi ambacho amenipatia kwa maana ya wilaya ya Rungwe. Sasa waendelee kuwa na imani hiyo hiyo kwamba sisi tunafanya kwa, yani sisi tupo hapa kwa ajili, yani tupo kwa ajili ya wananchi, na hakuna mtumishi hata mmoja katika wilaya hii ya Rungwe kwamba anafanya kwa ajili ya yeye kujisikia.
Ndio.
Hapana, sisi wote ni watumishi wa wananchi. Kwa hiyo tunafanya na tunawafikia wananchi kwa kadri ambavyo tunaweza, japo changamoto bado zipo nyingi, hatuwezi kuzimaliza, lakini bado naendelea kutoa wito kwamba sisi tuko tayari, tuko very committed, na kwa kweli tunajitahidi kufanya kazi.
Ndio.
Sasa tuombe tu ushirikiano, kwa sababu wakati mwingine changamoto zao tunaweza tusizifikie moja kwa moja, lakini naweza nikasema kwamba levels mbalimbali, kijiji, kata, kuna wawakilishi wangu kule, kuna mtendaji wa kijiji, kuna mtendaji wa kata, na hata level hii wilayani pia sisi tupo pamoja na wasaidizi wangu wengine.
Ndio. Ndio.
Lakini hata wakati huo na sisi tunafika vijijini kule kujaribu kuzungumza na kutatua changamoto mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo kwa ujumla niseme tu tushirikiane, kwa sababu sisi peke yetu hatuwezi kufanikisha jambo bila wao kutupatia ushirikiano katika mambo mbalimbali. Lakini kwenye upande wa utoaji wa ushuru bado ni wasisitize na kuwaomba kwamba wakati mwingine kuna utoroshaji wa mapato.
Ndio. Ndio.
Niwaombe tu wapige tu simu zao, sisi tutazitunza siri, wapige kwa hata kwangu au kwa afisa mapato au hata kwa mtendaji wa kijiji au hata kwa mtendaji wa kata, yeyote ambaye ana namba ya mtumishi yeyote apige kwamba kuna gari fulani inatorosha mapato. Na sisi kwa kweli tutakuwa waaminifu, tutatunza ile taarifa, yani siri, lakini kikubwa ni kwamba tuweze kukamata yale mapato yanayotoroshwa, kwa sababu mapato yakitoroshwa maana yake pia tunajihujumu sisi wenyewe, sisi wananchi.
Ndio.
Kwa hiyo ninaendelea kuwasihi na kuwaomba kwamba tushirikiane katika kujenga Rungwe yetu, katika kujenga nchi yetu, na nchi yetu au Rungwe yetu itajengwa na sisi wote wananchi, watumishi, kwa pamoja tukiungana tutajikuta maendeleo yanakuwa mepesi, lakini hata tutafanya kazi na sisi kwa kujituma zaidi, kwa sababu tumepata support ya wananchi. Lakini kingine cha mwisho kabisa, kipindi hiki cha uchaguzi,
Ndio. Ndio.
tuko kwenye ratiba iliyopo kwa sasa ni ratiba ya uandikishaji. Ninaendelea kuwaomba kwamba mwisho wa uandikishaji ni tarehe 14. Sasa kiongozi bora atapatikana pale tu sisi wenyewe kwenda kujiandikisha na hatimaye kwenda kupiga kura kwa kiongozi yule ambaye tutakuwa tumeona anatufaa. Maendeleo hayawezi kuja bila kupata viongozi walio bora na walio vizuri kwenye kushirikiana na wananchi, lakini kwa viongozi ambao pia nao wamejitoa kwa ajili ya maslahi ya wananchi. Sasa kiongozi wa namna hiyo hawezi akapatikana bila sisi wenyewe wananchi kwenda kujiandikisha na hatimaye kwenda kupiga kura tarehe 24 mwezi wa 11, tupate kiongozi ambaye atakwenda sambamba na kasi hii ya awamu ya 5, na hatimaye sote kwa pamoja na imani tutakuwa tumeijenga nchi yetu kwa ujumla.
Mheshimiwa Mkurugenzi, tunakushukuru kama Umoja TV kwa kuendelea kushirikiana na sisi, lakini pia tunakutakia majukumu mema. Tunaamini kabisa Rungwe itakuwa ni mfano bora kabisa na wa kuigwa.
Asante sana.
Nakushukuru sana.
Asante.
Mtazamaji wa Umoja TV, huyo ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Rungwe, Bi Loena Peter, ambaye tumezungumza naye masuala mbalimbali. Tumejikita hasa kuangalia yale ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameyafanya kwa wana Rungwe, na sio Rungwe tu, kwa Watanzania kwa ujumla. Tumeanza na kila wilaya, mkoa, tutakuwa tunaangazia vile vitu ambavyo mheshimiwa miradi mikubwa aliyoifanya. Asante kwa kuwa mwanafamilia wa Umoja TV, ya wa Umoja TV, ya wa